Ili waweze kufikishwa mahakamani kwa wale watakaopatikana na hatia.
Mpaka sasa jumla ya kete 612 za madawa dhaniwayo ya kulevya zimekamatwa, lakini puli za bangi 816 na misokoto ya bangi 89 na mabunda 19 ya milungi. Lakini niseme mpaka sasa jumla watuhumiwa 16 wamefikishwa mahakamani na majarada yapatao 24 ya kwa wakili wa serikali kwa ajili ya kuyasoma na ya kuona nani anaweza kupelekwa mahakamani na nani anaweza akapelekwa mahakamani.
Kamishna Simon Sirro amezungumzia maneno yaliyokuwa yameenea kuwa mtuhumiwa Agnes Gerald Waya maarufu Agnes Masogange kuwa hawezi kukamatwa kutokana na kile kinachodaiwa kuwa yuko karibu na waendesha operesheni hiyo.
Kumekuwa mara nyingi ukiangalia kwenye mitandao, Masogange hakamatwi, Masogange hakamatwi, lakini Masogange amekamatwa, amepekuliwa, amehojiwa, amepelekwa mkemia mkuu wa serikali pamoja na wengine wapatao 17. Kwa hiyo tukipata majibu kesho ndio tutaona kama wanahusika kwa kiasi gani. Kesho ndio tutaona kama tunaweza kuwapeleka mahakamani au tunaweza kuwa bind over kama watu wengine. Kwa hiyo nirudie tu kusema kwamba ile habari ya kusema kwamba huyu yuko karibu na mkuu wa mkoa hawezi kukamatwa ni uvumi na uzushi ambao kwa kweli haukuwa na sababu sana.
Hakusita kufafanua kinachoendelea dhidi ya askari 9 wa jeshi la polisi ambao pia nao wamo kwenye orodha ya watuhumiwa wa dawa za kulevya.
Wale watuhumiwa 9 ambao walituhumiwa police officers kwamba wanajihusisha na madawa ya kulevya waliosimamishwa na Mheshimiwa Rais na afande IGP. Niseme tu kwamba leo ndio tumwakabidhi rasmi kwa kamishna mkuu wa idara za madawa ya kulevya. Kwa hiyo hapa anapoingia, unapokuja kuzungumza na nyinyi, tayari wameshaingia kwenye gari, wanapelekwa kwa mkemia mkuu, I mean kwa wanapelekwa kwa kamishna mkuu kwa ajili ya kufuatilia. Tunaamini kwamba kamishna mkuu atafanya upelelezi na kama wakibainika wamehusika, sheria itachukua mkondo wake.
Operesheni hii ilionya mapema kuwa mtoa taarifa lazima awe na uhakika kabla ya kuwasilisha majina, lakini kuna taarifa iliyotolewa ambayo ilikuwa na uwalakini katika majina ya watuhumiwa wa mihadarati.
Kijana ambaye alisambaza sana taarifa za uongo katika mitandao ya kijamii, tumehangaika sana kumtafuta usiku na mchana, na bahati nzuri tumemkamata na amekiri, ambaye anaitwa Omari Abed Bakali, miaka 23. Yeye alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Computer Center UICC kule Mbezi, lakini mkazi wa Mgulani. Amekamatwa na anachofanya ni kwamba anakiri, na yeye alipata kwenye mtandao anaujua yeye, kwa hiyo akaamua kusambaza. Kwa hiyo ukiona majina yapo, watu mashuhuri wametajwa, Kardinali Pengo na nafikiri imeona yale majina. Kwa hiyo kimsingi ni uongo, ingawa ukiona anasema ni watu honored, kwamba ni watu wa heshima na nini, lakini kwa namuuliza sasa, ulisambaza, ulikuwa na uhakika gani kwamba mkuu wa mkoa ndiye ametaja yale majina?
Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Huko mkoani Mwanza, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameunga mkono jitihada za kupambana na dawa za kulevya hapa nchini kama hatua ya kuliokoa taifa na janga hilo ambalo limesababisha madhara makubwa katika jamii. Makamu wa rais ametoa kauli hiyo alipozungumza na watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Amesisitiza kuwa mapambano dhidi ya dawa za kulevya yatakuwa ni endelevu, lengo likiwa kukomesha kabisa uuzaji, usambazaji na utumiaji wa dawa hizo kwa hatua ya kuokoa kizazi cha sasa na kijacho hapa nchini.
Na ninajua vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vizuri, lakini vyenyewe peke yao hawataweza kupigana vita hii. Lazima wananchi sote tuunge mkono katika vita hii. Na wale ambao kwa namna moja au nyingine wanajua au wanashiriki au wanasaidia mambo haya kuendelea, naomba tuseme sasa basi, lakini tusaidie kutoa taarifa kwa serikali.
Wakati makamu wa rais akisisitiza jitihada za kupambana na dawa za kulevya wilayani Handeni mkoani Tanga, katika kijiji cha Mzeri kata ya Misima, mkuu wa wilaya akishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama wamekamata dawa za kulevya aina ya mirungi zilizokuwa zimefungwa kwa kutumia majani ya migomba.
Kete 88 za mirungi. Na mirungi tunafahamu ni mirungi ni madawa ya kulevya kama madawa mengine yote yale. Kwa hapa Handeni vijana sisi wanasumbuka au wanatusumbua kutumia bangi na mirungi. Na ni kwa sababu ya jiografia ambayo ipo Handeni, kwamba unajua Handeni barabara ile inaanzia Manga kule chini, kama unatokea Bagamoyo unakuja mpaka pale Mkata, Kabuku, unakwenda mpaka Segera, yote hiyo ni Handeni na mpaka pale Malikumi karibia na Korogwe. Sasa hii barabara hii magari mengi yanapita kutoka sehemu mbalimbali kwenda Arusha na vile vile moja kwa moja hata yanatoka kule, yanatoka Mombasa. Kwa hiyo sisi operation imeanza toka Mheshimiwa Rais alivyoweza kutoa agizo hilo ambayo ni agizo la Amiri Jeshi Mkuu.
Kufuatia hatua hiyo, baadhi ya vijana wa wilaya ya Handeni wameunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali katika kupambana na madawa ya kulevya.
Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kutamka hili jambo la madawa ya kulevya liwe sasa ni tumsaidie kama Watanzania kuwafichua wanaotumia madawa na wanaowaleta na wanaouza.
Kwa kweli tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha serikali yake kufanya kazi na leo kuhakikisha kwamba serikali yake inakamata madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunaomba serikali iongeze juhudi na jitihada kwa ambao wanazisambaza, kwani ni yana athari.
Wakati vita hiyo dhidi ya dawa za kulevya ikiendelea, daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili na msimamizi wa programu ya methadone katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, Dr. Cassian Nyandindi amesema hivi sasa idadi ya watu wapya walioathirika na dawa za kulevya waliofika hospitalini hapo imeongezeka maradufu. Daktari Nyandindi amemwambia mwandishi wetu aliyetaka kufahamu iwapo kuna ongezeko la mahitaji ya huduma kwa waathirika tangu kuanza kwa vita dhidi ya mihadarati takriban wiki mbili zilizopita, kwa kuzingatiwa kuwa mtumiaji wa dawa hizo anapozikosa hupata maumivu makali yanayomlazimu kumwona daktari. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Kufuatia mapambano mapya ya dawa za kulevya, ongezeko la wahitaji wapya wa huduma za dawa za methadone kwa ajili ya kupunguza makali ya athari za dawa za kulevya ambayo yanafahamika kwa jina la Arosto imeongezeka kutoka watu 4 hadi 10 kwa siku. Kwa mujibu wa daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili na msimamizi wa programu ya methadone katika hospitali ya Mwananyamala iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, amesema ongezeko hilo linatokana na mapambano mapya ya vita dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya inayoendelea nchini kwa takribani wiki mbili sasa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mkuu wa Mkoa wa Dar Paul Makonda baada ya kuibua tena upya hii vita, ingawa ilishaanza muda mrefu, imeleta mhamasiko mpya katika sura mbili. Sura ya kwanza ni kwamba watu wengi wameweza kujua kwamba kuna haja ya tiba na kuja kutibiwa, kwa hiyo wanakuja na wanaongezeka kwa kasi. Lakini la pili, kwa sababu sisi ndo tunayeongea nao na kwa interview, wanakuambia kabisa pia kwamba unga umefanya nini? Umeadimika, unga umeadimika, au hata ule uliokuwepo ni wa low quality. Kwa hiyo alternative ni kuja kutibiwa. Kwa hiyo ongezeko limekuwa ni kubwa, watu wengi wamekuwa wanakuja kwa ajili ya kupata huduma, na imekuwa ni changamoto kwa sababu hatukutegemea kwamba kitu kama hichi kitokee tu hivi, ili na sisi angalau tuweze kujipanga kuangalia tutawasaidia.
Kufuatia ongezeko hilo, Daktari Nyandindi amesema kuwa kuna umuhimu wa kuangalia jinsi ya kupanua huduma husika kutokana na vituo hivyo kuwa katika maeneo machache hapa nchini.
Kuna haja ya kuongeza vituo, kuna haja ya kuwatrain watu zaidi jinsi ya kutibu, kuna haja ya kufikiri jinsi ya kwenda mikoa mingine, kwa sababu ukiangalia kwa wale wakamataji utasikia Mwanza wamekamata. Ukisikia Mwanza wamekamata maana yake nini? Waathirika wa dawa za kulevya Mwanza wapo. Unasikia Mbeya wamekamata, maana yake nini? Waathirika wapo. Lakini hizi program ziko wapi? Ziko Dar. Kwa hiyo huko bei ya unga itaenda juu, shida itaongezeka na wale watu watahitaji tiba. Kwa hiyo tunahitaji kufundisha watu zaidi, tunahitaji kufungua clinic zaidi ili tuweze kutibu watu na kuweza kuwasaidia.
Kwa mujibu wa Daktari Nyandindi, makazi maalumu kwa waathirika wa dawa za kulevya sio suluhisho la kudumu, kwani katika makazi hayo kuna huduma nyingine za kiafya zinahitajika.
Mtumiaji akishaanza kutumia anakuwa hapati tena hamu ya kwenda kutumia zile dawa, lakini hata ubongo wake na mind yake inatulia. Kwa hiyo akili yake, ule uelewa wake, vyote vile vina improve, anaanza kuwa mtu mwema na anaweza akaendelea akafanya mambo mengine. Sasa tiba inakuwa ni ya muda mrefu. Tiba ni ya muda mrefu. Ukiongea na mtu aliyeathirika na madawa ya kulevya atakwambia ametumia miaka 20, ametumia miaka 15, lakini kitaalamu tunaambiwa kumtibu mtu ambaye ameathirika kwa muda mrefu at least tunahitaji kama mwaka mmoja na nusu. Anakuwa anakuja anakunywa dawa, alafu baada ya hapo anaweza akatoka akaendelea kama kawaida. Mtu anapokuwa ana tatizo la dawa za kulevya, kuna njia nyingi za kutoka ili aweze kupata tiba. Kwa hiyo sober house ni njia mojawapo, methadone program ni njia mojawapo, wengine kuna hizi treatment na rehabilitation center ni njia nyingine. Kwa hiyo mtu akija ana tatizo, mimi kama mtaalamu wa afya nitamuassess, nitaongea naye, alafu nitamshauri kuna njia moja, mbili, tatu. Unafikiri ipi ambayo itakayokufaa? Nataka tu nikupe mfano mwandishi. Mtu amekuja ana HIV hajaanza dawa. Amekuja ana TB hajaanza dawa. Siwezi nikamshauri aende kwenye sober house ambayo haina daktari, haina nurse, haina nini. Haya mambo yake mengine yatasaidiwa vipi? Lakini mtu labda amekuja anataka program ya muda mfupi tu, afu aende akafanya mambo mengine. Na mimi baada ya kumwangalia nimemkuta hana magonjwa yoyote yale na ni mtu ambaye ametumia kwa muda mfupi. Nitamshauri aende sober house. Kwa hiyo mahitaji yanatofautiana kati ya mgonjwa mmoja na mgonjwa mwingine kutokana na complication za madawa ya kulevya aliyokuwa nayo.
Tangu kuanzishwa kwa programu ya methadone katika hospitali ya Mwananyamala mwaka 2011, tayari imetoa huduma kwa waathirika wa dawa za kulevya wapatao 3800. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.